Good morning Arusha, good morning Tanzania, good morning Africa. Na hapa ni moja kwa moja kutoka katika viwanja vya magereza nje kidogo tu ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
In 2022, Tanzania initiated the Tanzania Royal Tour campaign so as to bolster the promotion of Tanzania's tourist attractions. This initiative, combined with other marketing endeavors, has yielded a significant upsurge in international arrivals. This has escalated from 922,692 tourists in the year 2021 to 1,808,205 tourists in 2023.
Ni siku ya kwanza au siku ya ufunguzi ya maonesho haya makubwa kabisa ya kimataifa ya utalii ambayo yamejulikana kwa jina la Karibu Kilifair 2024 katika ardhi ya Tanzania.
Kama mnavyojionea, tumekuwa na watu wengi zaidi ya matarajio yetu. Kwa hiyo ina maana kwamba onyesho hili limevuta wengi kutoka sehemu mbalimbali Tanzania, Afrika hadi dunia nzima.
Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Bi Angellah Kairuki akiwa ameongozana na waziri mwenzake wa maliasili kutoka visiwa vya Zanzibar, lakini na watendaji wengine wa Wizara ya Maliasili na Utalii akiwemo mtendaji mkuu wa wizara hii Dr. Hassan Abbasi.
Jambo hili sasa hivi limekuwa lina mwendelezo mzuri kwa pande zote mbili. Kama tunavyofahamu, Arusha na Zanzibar ni maeneo ya kiutalii ambayo huwezi kuyatenganisha. Ni sehemu ambazo zinashabihiana. Wageni wengi ambao wanakuja Zanzibar mwisho wa siku wanakuja Arusha vile vile. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuendeleza na kuwa na mkakati mzuri.
Na kama serikali tumeendelea kuhakikishia washiriki wote walioshiriki katika maonyesho haya ya siku tatu, kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake anayoiongoza ya awamu ya sita ni namna gani ameendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara pamoja na mazingira ya uwekezaji.
And it is evident that our president, Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan, she is really promoting our country, but we want to also promote the green tourism. So there's a lot of funds available globally that we as Tanzania, we are ready to take this forward. We have the solution of solar in the lodges, but we also have solution for 100% electric vehicles in those lodges as well, so that you're 100% green.